MC Dr. Cheni ni moja ya ma-MC wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Unaona ana utofauti gani na ma-MC wengine?
Huyu jamaa yuko on top.
Ai, Dr. Cheni nampenda toka nikiwa ni mdogo.
Kijana msikivu,
Dr. Cheni ni mzuri
kijana ambaye anajua kunyenyekea.
Na nikasema siku yoyote mimi nitakuja nikaolewa basi atakuwa ndo MC wangu.
na ndio maana tumempendekeza kwenye hii harusi ya Saidi.
Kwa mara ya kwanza kabisa na kwa namna ya kipekee katika kipindi chako bora cha sherehe yako. Hichi ni kipindi pekee kabisa nchini Tanzania ambacho kinakuletea mahadhi ya maharusi katika shughuli mbalimbali. Na leo tupo katika harusi ya Bwana Saidi Haji pamoja na Grace Mushi katika ukumbi huu wa King Solomoni maeneo ya Namanga. Shukrani zangu za dhati zimwendee MC Dr. Cheni ambaye ndio mdhamini mkuu katika kipindi hiki. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziende pale kwa Daje Saluni Sinza Afrika sana. Hii ni saluni ambayo inajihusisha urembo na upambaji wa maharusi, lakini sio maharusi tu, na shughuli zozote mbalimbali. Unajisikiaje kuwepo mahala hapa leo katika shughuli ya Saidi?
Mimi nikiwa kama dada napenda kumwambia Saidi kwamba maisha ya ndoa ni maisha ambayo ni mtu ambaye anaishi kwa furaha na amani na upendo katika maisha yake ya ndoa. Hilo ndio swala kuu la msingi akiwa katika maisha yake ya ndoa.
Mara ya kwanza kupokea taarifa kwamba kaka yako anataka kuingia katika maisha ya ndoa, jambo gani uliliona lina ugumu zaidi?
Hakuna jambo gumu ambalo katika kwenye kuingia katika maisha ya ndoa kwa upande wangu. Sikuona kama kuna jambo lolote lile gumu.
Upareni wanasema tunakula ugali kwa picha ya samaki, lakini nikamwambia hapa kwetu maisha ya mteremko.
Unahisi ugumu uko wapi kati ya Saidi na Grace kushare tabia zao katika maisha ya ndoa?
Kwenye maisha ya ndoa kwa kweli hakuna ugumu wowote. Ni kiasi cha kwamba ni watu kuvumiliana na kuelewana tu.
Usiku wa leo kwangu mimi ni usiku wa furaha, usiku wa baraka, na hasa ukizingatia kwamba mdogo wangu Grace leo ndo anafunga ndoa. Unajua ndoa ni kitu kitakatifu ambacho kila mwanadamu kwenye maisha yake anatarajia kukipata. Ikitokea hujapata ni bahati mbaya, lakini mpango wa Mungu kila mtu awe na mwenzake.
Kitu gani ambacho leo umepanga kukifanya ambacho unahisi kitakuwa historia katika ndoa ya kaka yako?
Acha kabisa, utaniona mwenyewe kwenye zawadi, utaniona kaka.
Umekuja na gari nini?
We, acha kabisa, tutakutana pale.
Zawadi na thamani ya shilingi ngapi?
Sasa kusema si disclose
Milioni 2 imefika?
na zaidi milioni 2 tu.
Milioni 3?
Mimi nimetokea Arusha kwenye madini kaka.
Kuna tofauti ya harusi na ndoa. Mdogo wangu tayari yeye ni bibi harusi, tayari ameshafunga hiyo harusi yake, lakini sasa hivi anakwenda kwenye ndoa. Umeelewa? Tunaposema anakwenda kwenye ndoa ni kwamba hii ndoa watu tunaichukulia juu juu, alafu kwa utofauti sana. Yaani tunaichukulia kirahisi, lakini sasa ndio anakwenda kuanza ndoa, anakwenda kumfahamu mume wake kinagaubaga nje ndani. Mwanzo Grace alipokuwa nyumbani, shemeji yangu yupo kwake, walikuwa wanakutana kwa muda mfupi, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na hamu na mwenzie, anatamani kila muda awe naye. Lakini sasa hivi wako wote 24/7.
Dr. Cheni ni mzuri na ndio maana tumempendekeza kwenye hii harusi ya Saidi. Ni mzuri sana. Na kwenye familia hii sio sherehe ya kwanza, ameshafanya sherehe nyingine tena.
Dr. Cheni ni kaka yangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, unaona eh? Dr. Cheni mimi nimemfahamu miaka kama 12 hivi au 13 iliyopita. Ni kijana ambaye nimemfahamu, kijana msikivu, kijana ambaye anajua kunyenyekea, lakini ni kijana ambaye anajua kuendana na hali ya watu, unaona eh? Kwa hiyo ni kijana ambaye anaweza kuchukuliana na mtu yoyote kwa hali zote. Huo ndio tofauti mkubwa ambao tunauona kwa Cheni na watu wengine.
Yeah, mtazamaji wa Cheni TV, kipindi ni sherehe yako na tunakaribia kuhitimisha. Kama unavyoona tuko na bwana harusi na bi harusi, na mara ya mwisho tunazungumza nao. Brother, mambo vipi?
Eh?
Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi. Okay, tulizungumza na bi harusi, alisema kwamba kabla ya mahusiano ya kimapenzi mlikuwa ni marafiki. Je, uliwezaje kugundua kama anaweza akawa ni mke na atakufaa?
Mke wa kumuoa unamuona tu. Ukimwangalia tu, ukiangalia mambo yako na ukiangalia na mambo yake, sababu tumekuwa marafiki wa kawaida pia kwa muda mrefu kabla sijaamua kumfanya awe mpenzi wangu na baadaye amekuwa mke wangu leo.
Kitu gani ambacho kilikuvutia hasa kutoka kwake?
Brothers, unamuona hasa kwa ndani, wewe huwezi kumuona, ila kwa ndani ni hatari zaidi ya hivi kwa nje. Mwanamke anapaswa akupe nafasi ya kusikiliza na angalie pale ambapo wewe una weakness ndo akurekebishe. Yaani awe ni compliment yako wewe, pale ambapo wewe umepungua ndo akuongezee. Ukiwa na rafiki wa hivyo basi ndo anakuwa mke. Hapajawahi kuwa na shida yoyote.
Japo tuna dini tofauti, tulikuwa tuna dini tofauti kabla yeye kuwa Muislamu, lakini hakuwa na shida yoyote. Maanake wote tunamwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo dini haikuwa shida.
Mara ya kwanza kuonana na mkwe wako, kitu gani cha kwanza alikwambia?
Baada ya salamu aliniambia tu kwamba nimtunze mwanae na ananikaribisha kwenye familia.
Naona harusi yako imeenda vizuri sana kwa asilimia zote, lakini imeshereheshwa na MC Nguli na MC mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Unaweza ukaniambia Dr. Cheni umeanza kumfuatilia tokea lini?
Mwaka 2012.
Okay, unaweza ukampa asilimia ngapi katika utendaji wake wa kazi?
Hivi kuna zaidi ya 100. Huyu jamaa yuko on top, yani anaweza akazidi hata ile 100 inayoiwaza.
Ai, Dr. Cheni nampenda toka nikiwa ni mdogo. Nilipokuwa namuona kwenye TV nini, nikaja nikahudhuria sherehe kama ilikuwa ni 2010. Yes. Na nikasema siku yoyote mimi nitakuja nikaolewa, basi atakuwa ndo MC wangu.
Yuko vizuri.
MC Dr. Cheni?
Yuko sawa.
Okay, neno la msingi ni kwamba MC Dr. Cheni anazidi ile 100% ya ushereheshaji wa maharusi. Hiyo ni pointi ambayo ameizungumza Bwana Saidi Haji ambaye tuko pamoja hapa na Bibi Grace Mushi. Hawa leo ndo wametufanya sisi wote kwa pamoja tumejumuika hapa katika ukumbi wa King Solomon Hall katika harusi yao. Mimi Blaza nawapa bless na muendelee kuishi katika maisha ya amani na furaha. Asante sana mtazamaji wa Cheni TV, na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chako pendwa kabisa cha sherehe yako.
Asante sana, Amina.
Bila kusahau leo tulikopo katika ukumbi wa King Solomon Hall, lakini mengi yamejiri. Umeona tumekusogezea matukio yote ambayo yenye kufurahisha, yenye kuhamasisha, yenye kufundisha na kila kitu kizuri ndani yake. Bila kusahau nguvu kubwa ya udhamini kutoka kwa MC Nguli kabisa hapa nchini Tanzania. Hapa simzungumzii mwingine zaidi ya MC Dr. Cheni. Mimi nakuahidi hautajuta kabisa katika kumkabidhi sherehe yako, aishereheshe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia bila kusahau Daje Saloon. Hii ni saluni ambayo inapatikana pale Sinza, kuhusiana na mambo yote ya urembo na mambo yote ya mapambo. Kama una shughuli yako ya aina yoyote, basi unaweza kufika pale na mambo yote yakaenda sawa kabisa. Mimi namshukuru sana pia videographer wangu Mbogo Junior, ndio huyo ambaye ananishuti hapa saa hii. Lakini pia bila kumsahau photographer mahiri kabisa kutoka sherehe yako hapa, simzungumzii mwingine zaidi ya Klaus Phil, CEO TZ.